Fungua fursa kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita au stashahada ambao wana mahitaji ya kupata mikopo ili wasaidie kulipia masomo yao. Na kama mnavyofahamu, ingawa tutazungumza sana, ni kwamba hii ni mikopo mahususi kwa wanafunzi ambao ni mikopo mahususi kwa wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia masikini, familia za vijijini, familia ambazo zina changamoto mbalimbali, ambao kama sio hii mikopo inayotolewa na serikali wasingeweza kusoma. Kwa hiyo ndio maana tunapoanza kufungua msimu tunahakikisha kwamba taarifa za kufungua msimu zinawafikia wanafunzi wote, zinawafikia wazazi na walezi wa wanafunzi hao, ili wapate fursa ya kuomba mikopo hii kwa usahihi na hatimaye uchambuzi unapofanyika waweze kupangiwa mikopo. Sasa mwaka huu kwa mara nyingine mwaka huu tunatoka kivingine. Lazima kila mwaka tunakuwa na mambo fulani fulani mapya. Lakini jambo moja kubwa mwaka huu tulilofanya tofauti kabisa na miaka mingine ni kwamba mwaka huu tumeamua kuanza kwa namna hii. Moja ni kwamba leo tunatangaza mwongozo. Miaka yote huwa tukifungua wanafunzi wanaanza kuomba. Lakini mwaka huu kwanza tunatangaza mwongozo kwa takriban wiki mbili hivi, kwa kipindi cha wiki mbili. Yaani huu mwongozo unatangazwa, utapatikana kwa wanafunzi wote kwa kipindi cha wiki mbili. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka wiki mbili zitakapokwisha, wanafunzi watakuwa na nafasi ya kusoma mwongozo, kuelewa, lakini vile vile watakuwa na nafasi ya kuandaa nyaraka, kwa sababu wakati wa kuomba wanafunzi wanatakiwa kuwa na nyaraka mbalimbali, vyeti vyao vya kidato cha 4, kidato cha 6, vyeti vya diploma, na kwa wanafunzi ambao wamefiwa na mzazi mmoja au wazazi wote, wanapoomba mkopo wanatakiwa kuambatanisha na cheti cha kifo cha mzazi au wazazi. Alafu wanafunzi ambao wamefadhiliwa, wako wanafunzi ambao wanafadhiliwa masomo yao na taasisi mbalimbali, pia na wao wanatakiwa kuwa na nyaraka zinazothibitisha ufadhili waliopata kutoka kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo hii ni fursa pia wanafunzi na hata walezi wao wanapotaka kusoma uelewe. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha wiki mbili hiki ni kipindi cha wanafunzi kusoma. Wanafunzi wasome, waelewe mwongozo, halafu waandae nyaraka zinazotakiwa wanazozihitaji wakati dirisha rasmi sasa litakapofunguliwa la kuanza kuingiza maombi, wanafunzi wawe wamepata fursa hii. Na mwongozo huu utakuwa sasa unapatikana kwenye website yetu, kwenye tovuti ya kwetu kuanzia leo. Kwa hiyo kila mtu alipo ataweza kuingia na kupata mwongozo huu. Kwa hiyo zoezi la kusoma na kujiandaa litaanza leo mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa Juni mwaka 2019. Kwa hiyo yaliyokuwemo katika mwongozo ambao tunautangaza kwenye tovuti yetu ni kwamba ni sifa zile kuu za kimsingi. Lazima mwombaji awe ni Mtanzania na lazima awe amepata udahili katika chuo kinachotambulika, lakini lazima asiwe na chanzo kingine cha kugharimia masomo yake. Lazima pia mwombaji huyo vyeti vyake vya kuzaliwa au cheti cha kifo cha mzazi wake kiwe kimethibitishwa na Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar. Kuna mamlaka za kiserikali ambazo zimepewa jukumu la kuthibitisha cheti cha kuzaliwa. Na kwa nini tunathibitisha vyeti hivi? Ni kwa sababu wakati mwingine vinaweza kugushiwa. Kwa hiyo tunataka kile cheti alichopewa mtu akipeleke kwenye mamlaka inayotoa vyeti vile kithibitiwe. Kwa hivyo mamlaka mbili ndizo zitakazothibitisha vyeti: mamlaka ya usajili wa matukio ya kijamii ya Zanzibar na mamlaka ya RITA ya usajili na ufilisi inayosimamia shughuli hii kwa Tanzania bara. Kwa hiyo hizo ndizo mamlaka ambazo zitakazosimamiwa. Kwa hivyo cheti chochote cha mwanafunzi, na by the way, lazima kila mwanafunzi aambatanishe cheti chake cha kuzaliwa. Kwa mwanafunzi atakayeambatanisha cheti ambacho hakijathibitishwa na Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar au RITA, hicho cheti hakiwezi kutumika wakati wa kutizama maombi yake. Vile vile cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo. Na wanafunzi wote ambao wamefadhiliwa kama nilivyosema awali na taasisi mbalimbali, na taasisi, na hizi tunazungumzia taasisi ambazo zimesajiliwa, zinafahamika, pale tunapotaka kwenda kuthibitisha taarifa zinazoletwa na wanafunzi ziweze kupatikana. Na pia tunapothibitisha tunatizama na kwenye record za zile taasisi.
Sababu kama kawaida taasisi yote inapotumia fedha inakuwa na kumbukumbu za matumizi ya fedha. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja anasema nimefadhiliwa na taasisi fulani, lazima atuletee barua yenye contact, yenye mawasiliano ya ile taasisi na anwani ya kuweza kuifikia ile taasisi, ili wakati wa uhakiki tuweze kuifikia ile taasisi na kuthibitisha kwamba mwanafunzi huyu kweli amefadhiliwa na zile taasisi. Na hii nia yake ni kuhakikisha kwamba tunafahamu wako wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia duni lakini wanasomeshwa na taasisi katika sehemu mbalimbali na shule kwa gharama ambayo ni kubwa kuliko familia za kwao wanazotokea, na taasisi hizo hazitoweza kuwasomesha wanapoingia katika ngazi ya chuo kikuu. Kwa hivyo ndio maana ni muhimu sana wawe na nyaraka hizo. Nyaraka nyingine muhimu ni kwa wanafunzi ambao wana ulemavu. Mwanafunzi mwenyewe ana ulemavu au mzazi wake au wazazi wake wana ulemavu. Mwanafunzi mwombaji mwenye changamoto hii anatakiwa apate barua ya uthibitisho wa ulemavu huo kutoka kwa mganga wa mkoa, mganga wa wilaya na au hospitali nyingine kubwa iliyothibitika na inayofahamika inayotoa huduma. Hizo ndio mamlaka ambazo zinazothibitisha ulemavu wa mwanafunzi. Na baadhi ya maeneo ambayo yameboreshwa katika mwongozo unaotoka leo, na kama nilivyosema kwamba kila mwaka tunazungumza na wadau mbalimbali. Baada ya kuzungumza na wadau, moja kati ya eneo ambalo limefanyiwa maboresho ni umri wa mwombaji. Mpaka mwaka jana ilikuwa umri wa mwombaji usizidi miaka 33. Kwa hivyo kama mwombaji amepita miaka 33 ilikuwa hawezi kupangiwa mkopo. Lakini baada ya kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali, mwaka huu umri wa waombaji umesogezwa mpaka miaka 35. Kwa hiyo mtu mwombaji yote mwenye miaka 35 ataweza kuomba mkopo. Lakini wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita au stashahada ndani ya miaka 5 iliyopita wanaweza pia kuomba mkopo.